Mapambano gani tunayapitia, tukakuwakilishe wewe Bwana. Haijalishi ni vita gani tunavipitia, tukakuwakilishe wewe Bwana, tukawe kama vile wewe unataka tuwe Bwana. Watu tunaoleta badiliko, watu tunaoleta badiliko Mfalme katika uso wa dunia, watu tunaoleta badiliko katika uso wa dunia, watu tunaoleta badiliko katika uso wa dunia Bwana, kwa utukufu wa jina lako Baba, ukasikie kilio chetu, ukasikie dua zetu, ukasikie Mfalme wa ajabu yale maombi tunayokuomba kwayo Bwana, ukatusikie Bwana kama kanisa, ukatusikie kama mtu mmoja mmoja, ukatusikie kama familia Bwana, wewe mwenyewe ukatufanye Mfalme wa ajabu kuwa vile unataka tuwe Bwana. Nifanye
Fanye kama wewe unifinyange
unifinyange,
Yesu wangu,
unifinyange,
wakinitazama tazama wakuone wewe, unifinyange,
unifinyange. Wakikutazama
wakinitazama unifinyange Yesu wangu,
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo Mfalme, tunahitaji kusikia sauti yako, tunahitaji kusikia neno lako liletalo uzima, neno lako lililo hai ambalo linapenya mawazo na fikra za mwanadamu, likabadilishe mioyo yetu. Neno lako likalete badiliko la kweli ndani yetu Mfalme, kwa utukufu wa jina lako. Ikawe siku ya tofauti Bwana, siku yenye matarajio ya kupokea, matarajio ya kuponywa, matarajio ya kubadilishwa kutokea ndani Mfalme, ili Baba, kwa utukufu wako, wanapotuona, wanapotutazama, wakuone wewe, wanaposikia tunapoongea wakusikie wewe, wanapoona matendo yetu wakakutukuze wewe. Na ndiyo maana kanisa hujifunza na kukaa mbele zako kusikiliza unachokisema. Basi mchana huu tena Baba, neno hili likawe la kwako kutoka katika kiti cha enzi. Wewe Bwana ukalihuishe, ukalifanye hai ndani ya watoto wako. Sisi sote tukalipokee neno liletalo uzima, neno liletalo wokovu, neno liletalo toba ya kweli ya ndani yetu. Basi Mfalme, siku ya leo ikawe siku ya kukua tena kiroho kwa utukufu wa jina lako. Tunayaacha yote mikononi mwako tukiamini Mfalme unasema na sisi. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mpigie Bwana makofi. Unifinyange,
unifinyange,
unifinya. Wakikutazama mara moja tena,
wakinitazama wakuone wewe,
wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinyange.
unifinyange Yesu wangu, unifinyange.
Hebu mpigie Bwana makofi siku ya leo, kwa sababu anastahili sifa. Mpigie Bwana makofi. Unaweza ukakaa. Mungu akubariki. Tunaendelea na mfululizo wa kumkaribia Mungu kwa sababu pia tuko kwenye maombi ya siku 30 ya kumkaribia Mungu. Imekuwa thimu yetu. Leo ni siku ya 18. Praise and worship. Mungu awabariki kwa huduma yenu. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo leo tunaendelea na Kichwa chetu cha theme ya maombi, kumkaribia Mungu, kwa Kiingereza tumeita draw near. Na kama umekuwa hapa kwa wiki hii ni ya tatu ya Jumapili, utaona Mungu amekuwa akisema tofauti tofauti na sisi kila siku ambayo tumekutana kujifunza neno lake. Leo nitakaa zaidi katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 28, Mwanzo mlango wa 28, nitaanzia mstari wa 10. Tunapofika mwisho wa ujumbe tutakuwa tunaishia naamini mstari wa mwisho wa 23. Nitaanza mlango wa 28 mstari wa 10 mpaka wa 15. Mwanzo 28 10 mpaka 15, neno la Mungu linasema, Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Alipofika mahali fulani akalala hapo, kwa sababu jua lilikuwa limetua. Akachukua jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akajinyoosha akalala usingizi. Akaota ndoto ambayo aliona ngazi imesimamishwa juu ya ardhi, ncha yake ikiwa imefika mbinguni, na malaika wa Mungu wakawa wakipanda na kushuka juu yake. Juu yake alisimama Bwana akasema, mimi ni Bwana Mungu wa baba yako Abraham na Mungu wa Isaka. Nchi ambayo umelala juu yake nitakupa wewe na uzao wako. Uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki, kaskazini na kusini. Kupitia wewe na uzao wako mataifa yote duniani yatabarikiwa. Mstari wa 15, niko pamoja nawe, nami nitakulinda kila uendako, na nitakurudisha katika nchi hii. Sitakuacha mpaka nitakapofanya hayo niliyokuahidi. Mara nyingi sana tunaposoma Biblia tuna watu tunaowapenda, na nikisema watu hawa tunawaita mashujaa wa imani. Ningekuuliza ni shujaa gani wa imani unampenda katika Biblia, au mara nyingi unapenda kumsoma na kumsema. Mara nyingi tuna wale mashujaa tunawataja kama kina Musa, Elia, Elisha, wakina Daudi, tunawataja Daniel kwenye Agano la Kale, and then tunakwenda wakina Paulo kwenye Agano Jipya. Wako wengi zaidi ya hao niliowataja. Lakini tukisoma kuhusu Yakobo, ni mmoja wa watu tofauti sana sana ambao wako kati ya mashujaa tunaowasoma. Wengi mashujaa tunawafahamu wanafahamika kwa imani, kwa courage, kwa vile vitu vikubwa walivyovifanya. Lakini Yakobo anafahamika kama mtu muongo, kama mtu tapeli, mtu ambaye amemdhulumu kaka yake mkubwa Esau haki ya uzaliwa wa kwanza. Na tunapoanzia mstari wa 10 unaona Yakobo anakimbia au anaelekea, anatoka Beersheba na kwenda Harani. Neno la Mungu mstari wa 11 linasema alipofika mahali fulani. Neno la Mungu linasema mahali fulani akalala hapo, kwa sababu jua lilikuwa limetua. Nimependa sababu ambayo Yakobo ilimfanya asimame mahali fulani. Kulikuwa hakuna pre-arrangement yoyote kati ya Yakobo na Mungu. Yaani hakuwa na revelation kwamba Yakobo utafika mahali fulani utasimama nitazungumza na wewe. Alisimama na kupumzika kawaida kama mimi na wewe. Ni sawasawa tu mimi nimetoka na gari, nimefika sehemu fulani, nimepata pancha, nikasema sina wa kunichukua, ngoja nikae hapa mpaka nitakapopata msaada. Kwa hiyo anapolala hapo, neno la Mungu linasema akachukua jiwe akalifanya mto wake akalala. And then mstari wa 12 ndio tunaona ndoto ambayo tunaifahamu sana. Anasema aliona ngazi imesimamishwa duniani, kwa tafsiri nyepesi, au ardhini, na ncha yake ikiwa imefika mbinguni. Niliuliza hili swali ibada ya kwanza. Nikikuuliza hii ngazi ilifika umbali gani, utaniambiaje? Ibada ya kwanza usijibu. Kwa Kwenye picha za Sunday school na vitabu vyote ambavyo unavifahamu, hii ngazi urefu wake labda ulikuwa unafika darini. Zile picha ambazo tunazifahamu za vitabu vyetu vya kidini, vitabu vya watoto, ngazi hii sio ndefu hivyo. Nasoma hapa napata taswira nyingine kabisa ambayo neno la Mungu lilikuwa linataka litufikishe katika message ya muhimu ya hii ndoto na makutano ya Yakobo na Mungu. Anasema ncha ya ngazi ilikuwa kwenye ardhi au duniani. Alafu inasema hii ngazi ilikuwa imefika mbinguni. Nikikuuliza ni umbali gani kutoka mbinguni hapa, utaniambia mchungaji, Tanzania sehemu ndefu unayojua kuliko yote ni mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo hiyo ngazi itakuwa na urefu kutoka kwenye ardhi kwako wewe labda mpaka mlima Kilimanjaro. Ukiniuliza mimi nitasema hii ngazi ilikuwa imevuka usawa wa jua. Kwa kama unaweza ukaliangalia jua na zile miwani nyeusi za kuangalia jua, hii ngazi imepita urefu wa jua. Inasema ilikuwa imefika mbinguni. Then sasa inasema malaika wa Mungu wakawa wakipanda kwenye ngazi na kushuka. Sijui kwa nini kushuka na kupanda. Inasema walikuwa wakipanda. Manake walianzia alipokuwa Yakobo kwenda mbinguni. Come on somebody. Sijui kama unapata chochote hapa. Hawakuanzia mbinguni kuja chini, walianzia duniani kwenda mbinguni. And then wanabadilishana shift, wa mbinguni wanashuka, wa duniani wanapanda. And then neno la Mungu linasema juu yake kwenye kilele cha ngazi alisimama Bwana akisema, mimi ni Bwana Mungu wa baba yako Abraham, Mungu wa Isaka. Nikomee kwanza hapo. Mpaka tunafika hapa hatuonyeshwi sehemu yoyote Yakobo akizungumza na Mungu au Yakobo akipata ufunuo wa kimungu. Hii ni mara ya kwanza tunapoonyeshwa Yakobo akiwa nazungumza na Mungu. Maana yake kabla ya hapa Yakobo alikuwa akipata revelation ya Mungu kupitia baba yake na babu yake. Sasa Mungu anaanza kujitambulisha kwa kile Yakobo anachokifahamu. Anasema mimi ni Mungu wa babu yako Abraham na mimi ni Mungu wa baba yako Isaka. Then sasa anakuja kujitambulisha kwa mara ya pili. Maneno matatu nataka uyashike. Mungu anajitambulisha kwa aina tatu kwa Yakobo siku ya leo. Cha kwanza anamwambia Yakobo, mimi ni Mungu wao. Yaani mimi ni Mungu wa wale waliokufundisha uchaji Mungu. And then anatoka hapo anasema mimi ni Mungu wako. Kwa maana hii sasa, nchi ambayo umelala juu yake nitakupa wewe. Sasa Mungu anajiidentify na Yakobo kutoka kwamba mimi ni Mungu wao, then sasa nakusema mimi ni Mungu wako wewe. Anasema uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi. Kama unasoma Biblia, hii ahadi itakuwa very familiar na ahadi ya nyuma. Alisema maneno haya haya Mungu ahadi hii na Abraham. And then akatoka kumwambia Abraham ahadi hii hii akamwambia Isaka. Maana yake tunaona Isaka alikuwa hajaipata hii memo. Kwa hiyo Mungu anasema sasa, kwa kuwa wewe ni tofauti na Abraham, na kusudi la Abraham tofauti na la Isaka, na kusudi la Yakobo ni tofauti na la Isaka baba yake, na kujifunua kwako kwa njia tofauti. Ingawa ni information ile ile, lakini nataka uipate kwa tofauti. Come on somebody. Anamwambia mimi nitakupa wewe. Katika kitu ambacho kinazuia mara nyingi tusimuone Mungu, ili litakuwa gumu, ila naomba uliandike. Mwambie mwenzako litakuwa gumu, lakini naomba uliandike. Moja ya vitu ambavyo vinatuzuia tusisikie sauti ya Mungu ni baraka nyingi. Sio baraka tu peke yake. Baraka, baraka. Yaani Yakobo alikuwa amebarikiwa mno kiasi kwamba alikuwa hawezi kusikia sauti ya Mungu. Naomba pay attention. Yakobo alikuwa amebarikiwa sana. Babu yake alikuwa mcha Mungu. Babu yake alikuwa tajiri. Babu yake alikuwa anaongozwa na Mungu. Unatoka kwa babu yake unakuja kwa baba yake, ilikuwa the same. Baraka ile ile ya Ibrahim ilikuwa juu ya Isaka. Sasa ili Yakobo asikie kutoka kwa Mungu, ilibidi kwa muda, sema kwa muda, Mungu amuondoe katika ile comfortability ya babu na baba, ili aweke pembeni comfortability ya babu na baba ili amsikie Mungu.
Nilikuwa nasoma kuhusu tai, eagle. Tai anapolea vile vifaranga vyake. Wanasema tai anajenga kiota na miba na vitu vigumu. And then kabla kile kiota kijakamilika, huwa anachukua yale manyoya ya wanyama aliyowaua anazungusha kwenye kiota ili kiota kiwe na joto na kiwe comfortable. And then wale vifaranga wa tai wanawekwa kule. Vifaranga wanapoanza kukua wanapenda kukaa ndani ya kiota. Hata umri wa kutoka kuanza wao kujitafutia chakula unapofika, hawatokagi kwenye kile kiota. Kitu anachokifanya tai ni kwamba huanza kunyofoa yale manyoya na lile tunasema carpet au blanket alilolishona. Analiondoa taratibu. Kwa wale vifaranga wanaporudi wanakuta comfortability imepungua. Mbona leo sio kama jana? Kama kuna kijiti kinanichoma. By the time anatoa manyoya yote, wale vifaranga wa tai hawakai tena kwenye kile kiota kwa sababu sio comfortable tena. Kwa hiyo wanaanza kujitafutia chakula wenyewe. Na sisi na Mungu mara nyingi inakuwaga hivyo. Kuna sehemu tunafika tunazoelea zile baraka ambazo Mungu ametupa. Mungu anaposema na sisi hatusikii kwa sababu zile comfortability za baraka zimetuzunguka. Sasa Mungu huwa hatunyang'anyi baraka, naomba usielewe vibaya. Ila hututoa kwa muda, sema kwa muda, ili tusikie sauti yake. Hapa utaona neno la Mungu linasema kwa kusudi akachukua jiwe. Sema jiwe. Huyu bwana alikuwa halali jiwe nyumbani kwake. Huyu mtoto ametoka kwenye utajiri wa babu. Babu ameacha utajiri kwa baba yake, na yeye ana utajiri wa baba yake. Unajua tajiri ni tajiri hata kama ni zamani. Ukisikia hema, ndugu yangu, usifikie hema lile unaloliona barabarani. Tajiri ni tajiri. Ukisoma kwenye Biblia wanajua sufi, wanajua dhahabu, walikuwa wanaishi maisha ya starehe. Kwa hiyo yeye kulala kwenye mto na godoro ilikuwa ni jambo la kawaida. Ila hapa sasa kwa kusudi ili amsikie Mungu akalala kwenye jiwe. Mungu anasema na yeye, anasema mimi ni Bwana Mungu wa baba yako. Kwa hiyo Mungu anajiidentify kama Mungu wa baba yake, and then anajiidentify kwamba ni Mungu wa Yakobo. And then sasa anasema la tatu, anasema mimi nitakuwa pamoja na wewe. Kabla sijafika kwenye hiyo point ya tatu, nataka nikwambie tu jambo moja, kwamba kusumbuliwa kwenye maisha kutakusababisha au kutasababisha macho yako na yangu kuona mambo ambayo hatujawahi kuyaona, au yale mambo ambayo tusingeyaona tukiwa katika hali ya raha. Kusumbuliwa kwenye maisha au kukata tamaa kutakusababisha uone vile ambavyo usingeviona ukiwa kwenye raha. Starehe au niseme ile tunasema comfort, sio njia itakayokupelekea kwenye kukua. Naomba unielewe hapo. Mungu mara nyingi hutikisa maisha yetu. Kwa nini Mungu anatikisa maisha yetu? Mungu anatikisa maisha yetu kwa sababu imani yetu inatokana na kutikiswa. Yaani imani yetu kwa Mungu inatokana na kutikiswa. Ili somo mara nyingi huwa tunaliogopa kwa sababu tunafikiri Mungu akitupitisha itakuwa permanent. Hakuna mtu amepitishwa kwenye rough road kwa kudumu. Mungu hutupitisha kutukumbusha ukuu wake. Na mara nyingi inakuwa rahisi sisi kupay attention. Nimeanza kwa kukwambia ndoto ya Yakobo. Ngazi duniani na mbinguni. Ukifikiria sana sana inakuwa tu ni ngazi duniani na mbinguni. Nikamwambia Mungu wakati najiandaa, nikasema Mungu, kwa nini uliweka ndoto ya Yakobo kuota ngazi inayotoka duniani kwenda mbinguni ambayo ina connection kati ya mbinguni na duniani? Nikaa na wewe kidogo hapo. Hii ngazi haikuwa na malaika wanaokwenda tu mbinguni. Hii ngazi ilikuwa ni connection kati ya mwanadamu na mbingu.
Ilikuwa ni connection ya kuchukua majibu kupeleka mbinguni, kuchukua maombi kupeleka mbinguni. Ilikuwa inaleta connection kati ya mwanadamu na mbingu. Nikasema Mungu nisaidie nijue kwa nini uliweka mfano huu. Nikakuta kwamba Yesu anaongea katika Yohana mlango wa kwanza, waraka Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 51, Yesu anasema hivi: amin amin nawaambia ninyi mtaona mbingu ikifunguka na malaika wa Mungu wakipanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Yohana 14:6 anasema hivi, tunafahamu sana, anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kupitia kwangu. Ninaamini kabisa Mungu alikuwa akianza kutuonyesha taswira ya njia ya Yesu kwenda kwa Baba ilivyo. Mungu ana bridge gap kati yetu na yeye kupitia Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu dunia inataka kutuaminisha kwamba hakuna mawasiliano au hatuna jinsi ya kukutana na Mungu kwa kumuomba msamaha au kuongea naye, kuwasilisha yale magumu yetu. Kuna kitu kinaitwa secularism. Nimetafuta jina la Kiswahili nimekosa, nikasema ngoja nitafute maana yake. Secularism ni wale watu ambao wameamua kujitenga na Mungu au kujitenga na dini, wanasema. That's a literal translation ya secularism. Na katika utamaduni wetu wa sasa tunaishi katika hizi zama za kwamba uwezo, wanatuambia uwezo wa mwanadamu kujifunza kuhusu Mungu haupo. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini Mungu mwenyewe hayupo. Wao wanaamini katika kitu kinaitwa sasa. Hapa tulipo, tunavyoviona hivi ndivyo maisha. Zaidi ya mipaka ya dunia yetu hakuna communication, hakuna ulimwengu mwingine. Wanaamini katika here and now. Na ndio maana wao hawataki kumwamini Mungu au kuamini kwamba tunaweza tukawasiliana na Mungu. Maana yake ni kwamba maarifa na hekima ya ulimwengu huu imefungwa katika wakati huu tuliopo. Lakini kumbuka kwamba Mungu hafungwi na nyakati na majira. Alikuwepo, yupo na atakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu wanasema kuna mwanya usioweza kuvukwa. Sikiliza. Yaani gap kati ya mwanadamu na sisi ambao tunamwamini Mungu, wanasema hicho kitu hakipo. Unavukaje wewe kutoka dunia hii tunayoiona kwenda dunia ambayo haipo na science haijathibitisha uwepo wa Mungu? Lakini Yesu anatuambia mimi ndiyo njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kupitia kwangu. Yaani lile ombwe ambalo wanadamu tunalo na tunatafuta kuzibwa, Yesu anasema mimi nitaliziba. Zaidi sana pale tunapokuwa na hatia ndani ya mioyo yetu. Kumbuka kitu kimoja. Yakobo at this very moment, Yakobo anamkimbia Esau kwa sababu ya matokeo ya dhambi yake. Twende taratibu. Yakobo anamkimbia Esau kwa sababu gani? Ya matokeo ya dhambi yake. Kwa hiyo hapa Yakobo anamkimbia Esau akiwa tapeli, akiwa muongo, akiwa mtu asiyeaminika, sio tu na ndugu zake, na jamaa na nchi aliyotoka. Lakini imagine this, Mungu anamtokea tapeli, Mungu anamtokea muongo, Mungu anamtokea manipulator, anamwambia mimi ni Mungu wa baba zako, and then mimi ni Mungu wako. And then tumesoma mstari wa 15 na nitaendelea kufafanua, anasema mimi niko na wewe. Nikakumbushwa kitabu cha Warumi, neno la Mungu linasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tunajua lile andiko. Nikasema kumbe neema ya Mungu ni kuu kiasi hiki. Jamaa anakimbia kwa sababu ya dhambi, sio tu uoga. Ni kweli utaona kwamba Esau alipokuwa akimfuata alikuwa akimfuata na jeshi. Ana uoga kweli ndugu yake, lakini ni matokeo ya dhambi yake. Na Mungu anamtafuta vivyo hivyo akiwa anakimbia yungali na dhambi yake. Think about the mercies of God. Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Lakini dunia inatuambiaje? Inatuambia unaishi mara moja tu. Tumeshausikia msemo, si ndio? Mwanangu unaishi mara moja tu, jiachie bwana, unajibana sana. Sio kweli. Hatuishi mara moja. Biblia inasema baada ya kufa hukumu, lakini sisi tunaomwamini Yesu Kristo tutafufuliwa pamoja naye. Huu mwili utaishia hapa, ila roho yako haifi. Kwa hiyo usikubali mtu akukwambia unaishi mara moja. Mwambie mimi nina umilele ndani yangu. Mimi nina umilele ndani yangu. Yaani wewe una kusudi la kimungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia mimi niko na wewe. Mstari wa 15 anasema niko pamoja nawe, nami nitakulinda kila uendako. Anasema nitakurudisha katika nchi hii, sitakuacha mpaka nitakapofanya hayo niliyokusudia. Kiingereza anasema I will not leave you until I have done what I have spoken to you. Wakati huu hizi nchi za wa mataifa tunasema, au mataifa yaliokuwa hayamjui Mungu, waliamini kabisa Mungu wao yuko eneo moja. Kama wewe unakaa Kawe na ikatokea unahama kwenda Morogoro, maana yake Mungu wako anabaki Kawe, haendi na wewe Morogoro. Ndio walivyokuwa wakiamini mataifa yasiyomjua Mungu, lakini si Waisraeli. Sasa Mungu anataka kumthibitishia Yakobo, kwa sababu eneo lililokuwepo lilikuwa ni eneo la kipagani, linaitwa Luz. Anamwambia niko pamoja na wewe, nami nitakulinda kila uendako. Nao Mungu anaongea na tapeli. Tuanzie hapo kwanza. Mungu anaongea na nani? Wapendwa, mnashindwa kuamini Biblia. Si anamkimbia ndugu yake kwa kudanganya jamani. Tuko pamoja? Ehe. Kwa anamwambia niko pamoja nawe, cha kwanza, nami nitakulinda. Sio tu kwamba nitakulinda kila uendako. Sio anaondoa hiyo dhana kwamba Mungu anaishi sehemu moja. Yaani utakapotoka, utakapoelekea, utakapohamia, niko na wewe. Then anasema nitakurudisha katika nchi hii. Sasa sikiliza sehemu ya mwisho. Anasema sitakuacha. Kuna andiko lingine tunalifahamu linasema sitakuacha mpaka ukamilifu wa dahari au mwisho wa nyakati. Hapa anasema hivi, sitakuacha mpaka nitakapofanya hayo niliyokuahidi. Tafsiri nyingine anasema sitakuacha mpaka kusudi langu litakapotimia katika maisha. Sitakuacha mpaka kusudi langu litakapotimia kwenye maisha yako. Na sasa sikiliza, Isaya anatuambia hivi, 55:10-11 anasema maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyweshea nchi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Tunaona kazi ya mvua. Mvua kazi yake ni kuja kunyeshea mimea ili mimea izae, ili nchi ipendeze. Hiyo ni kazi ya mvua. Theluji huwa mara nyingi inakuja kupoza nchi, kuua vijidudu. Kwa hiyo mvua na theluji vina kusudi, si ndio jamani? Na neno la Mungu linasema kama vile mvua na theluji vilivyo na kusudi, then anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyoyatuma. Sikiliza mstari wa 15 wakati anamwambia Yakobo, anasema sitakuacha mpaka nitakapotimiza kusudi langu katika maisha yako. Anasema neno langu halitanirudia bure. Maana yake ni hivi, kila kitu Mungu alichosema kuhusiana na maisha yako, sio tu hivyo, kila kitu Mungu alichokisema kuhusiana na maisha yako unachokiamini. Kwa sababu kuna vitu vingi Mungu amevisema na hatuviamini. Vile vitu unavyoviamini katika neno la Mungu kuhusiana na maisha yako havitarudi kwa Mungu mpaka vimetimiza kusudi la Mungu katika maisha yako. Unaweza kumpigia Bwana makofi. Sio kusudi lako sasa. Kila mtu anapokuja kwenye maombi, kama sisi hapa wote tunaomba kwa siku 30, tuna vitu tunataka Mungu avifanye.
Na wanadamu wote tuna vitu vyetu. Mimi mwenyewe ukiniambia nina list ya vitu ambavyo nimekuwa nikiviombea. Kwa hiyo kila mtu ana kitu ambacho anataka Mungu akifanye. Ila Mungu anasema ninachokifanya mimi ni kusudi langu mimi kwako. Na hilo kusudi litatimia. Alafu anasema hivi, nalo, yani neno la Mungu, litafanikiwa katika mambo yale niliyotuma. The question is, wewe na mimi tunaamini neno la Mungu kwa kiasi hichi kwamba Mungu alichokisema ni kama mvua inaposhuka chini na mimea inakuwa. You see how simple that is? Lakini it requires our faith to believe kwamba neno la Mungu linapokuja kwenye maisha yetu halirudi kwa Mungu hivi hivi. Not hichi kitu, mvua na theluji hairudi tena mbinguni. Ila neno la Mungu linarudi kutoa taarifa. Nilivyotumwa kufanya kwa Lamek nimekitimiza. Nilichotumwa kufanya kwa Hagai nimekitimiza. Nilichotumwa kufanya kwa yoyote nimekitimiza. Nililotumwa kufanya Hope City nimekitimiza. Anasema neno langu halitanirudia bure. Maanake hiyo ni guarantee yangu mimi na wewe kulisoma neno la Mungu na kusema Mungu, kama neno lako lilivyosema kuhusiana na kazi yangu, kama neno lako lilivyosema kuhusiana na usichana wangu, kama neno lako lilivyosema kuhusiana na biashara yangu, kama neno lako lilivyosema kuhusiana na afya yangu. Bwana, ikawe hivyo, ukalitimize neno lako kama lilivyosema. Likikurudia, lirudi na taarifa ya uzima, lirudi na taarifa ya uponyaji, lirudi na taarifa njema katika kiti cha enzi. Hiyo ndio maana ya kumkaribia Mungu. Unaona, usije ukakubali, nimesema katika siku zote za maombi, shetani aonyeshe na akwambie kwa sababu ya weakness hii hutakiwi kumkaribia Mungu. Tunamuona Yakobo akiwa tapeli, na kabla ya kutubu Mungu anamwambia mimi ni Mungu wako. Hey, imenikamata. Kuna wakati shetani anakukamata kwenye kona anakuambia mwanangu, ustahili kufunga leo, yani wewe kula tu. Leo kula, yani ulivyokuwa unaongea na yule nani, wewe ule tu leo. Na sisi tunafanyaje? Tunakula, lakini kweli leo unajifikiria kimoyomoyo, yani leo nimeishi maisha ya dhambi. Unachukua sinia lako pale unaanza kupiga menyu. Kwa nini? Shetani amekuhubiria, amekwambia bwana, haustahili leo kukaribia kiti cha enzi. Sasa Yakobo Mungu anamfuata, mwamba hajatubu na Mungu anamwambia mimi ni Mungu wako. Mimi nikamwambia shetani, sikiliza, usinizingue. Haijalishi nao, usiende nyumbani ukasema mchungaji wa Hope City leo ametuambia tufanye dhambi zote tunazotakiwa kufanya. Nachokuambia ni hiki, usikubali shetani akuambie wewe ni nani. Yaani usikubali shetani akwambie wewe ni nani. Hana hiyo mamlaka ya kukudefine wewe na kukwambia identity yako. Ndio maana the challenge ya sisi mara nyingi tunaenda kwa Mungu kwa sura mbili. Kuna maombi tunaenda kumwambia Mungu, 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 I deserve each other. Mungu, mimi nastahili kuolewa mwaka huu. Usiende kwa Mungu kumwambia Mungu nastahili. Hakuna mtu anastahili chochote. Wanaostahili ni wale miaka 7 labda 8 kushuka chini. Wale wadogo wale, watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni. Sisi wote hatustahili chochote kutoka kwa Mungu. Na ndio maana rehema ni kupata tusichostahili kutoka kwa Mungu. Maana yake ni kupata msamaha tusiostahili. Tulichostahili ilikuwa ni adhabu ya dhambi zetu. Lakini Mungu ana extend mkono wa rehema kwamba ninakusamehe na ninakustahilisha, pamoja na kwamba hukustahili, lakini njoo uniombe. Pamoja na kwamba ustahili, njoo mbele nani kwenye kiti cha rehema. Pamoja na kwamba ustahili, niombe chochote utakacho. Shetani kazi yake ni kukwambia haustahili. Hakuna siku shetani anakuambia leo ndo siku njema ya kumsogelea Mungu. Hiyo siku haipo. Ukisubiri kwamba siku uende mbele za Mungu ukiwa hauna hatia moyoni mwako, hiyo siku haitakaa itokee. Narudia tena. Ni jambo gumu sana kwa mpendwa kusikiliza. Kwa mchungaji unasema kwamba siku zote tunakuwa na hatia. Na ndio maana neno la Mungu katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa kwanza nasema basi sasa hakuna hatia juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Kwa nini Mungu alimtumia Paulo kuandika hilo neno? Kwa sababu shetani ni mshtaki wetu. Shetani anaenda kwa Mungu kila siku anasema, mwanangu mchungaji leo mchungaji akaongea vizuri kabisa na wale wa praise and worship. Aliwaambia vitu vibaya sana. Na anakuja kwenye moyo wangu ananiambia kweli mchungaji leo yani wewe hukustahili hata kuhubiri. Hiyo ni kazi ya shetani. Nataka nikutie moyo, usikubali shetani akwambie wewe ni nani. Hata ile siku ambayo unaona ni mbaya kuliko siku yote, Nenda kwa Mungu, mwambie Mungu, mimi nakuja kwako wewe hapo. Niangalie nilivyo, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, ninaomba unistahilishe, ninahitaji rehema yako, ninahitaji neema yako ili niweze kukutafuta na kupata mahitaji yangu mbele zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa tunamkaribia Mungu, ni muhimu sana kujua kwamba kusudi la Mungu litakamilika katika maisha yetu pale tunapolifahamu neno lake. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu usipofahamu utatembea kwa mashaka. Na neno la Mungu linaposema tunapokuwa watu wa mashaka hatutapokea, watu wa kusitasita hatupokee kutoka kwa Mungu. Wafilipi 1:6 nasema hivi, nina hakika kwamba yeye aliyeianza kazi njema mioyoni mwetu ataiendeleza na kuikamilisha hata siku ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoendelea mstari wa 16 katika mlango huu wa 28, neno la Mungu linasema Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, ijapokuwa mimi sikujua. Naye akaogopa akasema. Kuogopa huku ni kwa maana ya heshima, si kwa maana ya kumkimbia Mungu, kwa maana ya kuheshimu uwepo wa Mungu. Akasema, mahali hapa panatisha, au ni pazuri, uzuri wake unatisha kama nini? Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Inasema, how awesome is this place. Yakobo wakati anapumzika kwa sababu ya jua kuzama, hakujua atamwona Mungu. Neno la Mungu linasema mahali fulani. Neno la Mungu linatuambia ni mahali fulani ndio aliposimama. Unajua, mara nyingi tunategemea kukutana na Mungu kanisani. Leo hapa tunakuja na high expectation, which is very good. Ni kitu kizuri sana kutegemea kupata uwepo wa Mungu au kupata majibu katika nyumba ya Mungu. Ni jambo zuri kabisa. Lakini ni kwamba tunamweka Mungu katika boksi letu, kwamba labda nitapata kukutana na Mungu kanisani peke yake, au nitakutana na Mungu kwenye kongamano fulani, au nitakutana na Mungu. Yani tunamweka Mungu katika boksi. Mungu tutakutana naye katika sehemu tu zile ambazo tuko wengi wa Kristo. Neno la Mungu linasema mahali fulani. Mahali fulani akasimama, si kwa sababu Mungu alimwambia asimame, lakini kwa sababu jua lilikuwa linazama. Yaani bila sababu. Unaweza ukakutana na Mungu wewe mahali kokote. Yaani ukiwa na expectation ya kukutana na Mungu kwa upande wa majibu ya maisha yako, utakutana na Mungu mahali usipopatarajia. Imagine anakutana na Mungu katika the worst situation ya maisha yake. Anakutana na Mungu katika mahali ambapo hakutarajia. Kitu ambacho kimenikamata inasema hivi, anapoanzia mstari wa 16 wa mwishoni anasema kweli Bwana yupo mahali hapa. And then anaendelea kusema mwishoni mwa mstari wa 17, bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Utaona mstari wa 16 na wa 17, Yakobo hajapokea jibu lake. Situation yake haijabadilika. Bado anamkimbia Esau. Bado hajapata solution ya tatizo lake. Lakini anasemaje? Bwana yupo mahali hapa. And then kitu cha muhimu sana anasema ijapokuwa sikujua. That means tunapomsogelea Mungu inabidi tujue Mungu atupe, tunasema ile awareness of his presence. Kujua Mungu yupo pamoja na sisi. Nikwambie kitu, unapofahamu kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, itabadilisha mtazamo wa situation yako. Situation yako inaweza ikabaki vile ilivyo, lakini mtazamo wa situation yako itabadilika. Narudia tena. Situation ya Yakobo haijabadilika, lakini mtazamo wa situation yake umebadilika kwa sababu anajua sasa hivi nina company ya kimungu kama Usambare. Unapojua una mtu wa ziada katika situation yako ngumu, kila kitu kinabadilika. Kila kitu kinabadilika. Nimetoa mfano mara nyingi sana. Wanangu wanaogopa mbwa mna, yule mkubwa anaogopa mbwa sana kuliko yule mdogo. Lakini anapopata company ya mtu kutembea naye, kama tukiwa kule nyumbani kwetu, ukitembea naye wasiwasi wake wote unatoka. Atakuja atakaa nyuma yako, Yule mbwa mkubwa atazunguka zunguka hapo, lakini ukimwacha mwenyewe pale hawezi. Kwa nini? Hana company ya kuzuia kitu cha hatari kilichokuwa mbele yake. Lakini mimi ninapokuwa na yeye, situation ya kwamba yule mbwa mkubwa anayemuogopa iko vile vile, lakini tofauti ni company ulionayo. Yakobo situation yake iko vile vile, bado yuko nyikani, bado anamkimbia Esau, lakini alivyojua tu kwamba Mungu yuko na mimi akasema, oh, mahali hapa panatisha. Kiingereza anasema vizuri zaidi, anasema how awesome is this place. Mahali hapa ni pazuri kiasi gani? Pamoja na kwamba nimelalia jiwe, mahali hapa ni pazuri kiasi gani? Unapojua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, mtazamo wa situation yako utabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini mara nyingine maombi yetu hayajibiwi vile tunavyofikiri yajibiwe, au katika muda ule ambao tunafikiri yajibiwe? Kwa sababu kuna hali ambayo tunamwendea Mungu kwa kutaka afanye vile tunavyofikiri. Sio tu vile tunavyotaka, vile tunavyofikiri. Na mara nyingi niseme, mimi binafsi naweza kusema kama wachungaji labda tumeweka maombi ya kupata au kupokea baraka kutoka kwa Mungu katika mtazamo ambao sio sawa. Kila upaji wa Mungu katika maisha yetu, kila baraka ya Mungu katika maisha yetu inatakiwa ireflect utukufu wa Mungu. Maana yake ni hii. Mungu anamwambia Ibrahim, nimekubariki ili uwe baraka. Na utaona mfululizo wa neno baraka katika Biblia unaendana na mwanadamu kuwa chombo cha baraka kwa wengine. Kwa hiyo tunapokwenda mbele za Mungu, tuna siku naamini 12 za maombi. Tunapokwenda mbele za Mungu kutaka au kumuomba Mungu abadilishe situation zetu, tukumbuke kitu kimoja. Umwambie Mungu, ninaomba ubadilishe situation yangu kwa utukufu wako. Uone Mungu atakavyofanya kwa njia ya ajabu. Kwa sababu everything surrounding us, kila kitu au kusudi la mtu wa Mungu aliyeokoka ni ili watu wamjue Kristo. Unaona Yesu anapoondoka katika Mathayo 28 anawaambiaje? Enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwafundisha kuyafanya yale niliyowafundisha. Kwa hiyo pamoja na kwamba kweli tutamuomba Mungu baraka na Mungu atatubariki, kama ni baraka za kimwili, kama ni baraka za kiroho, lakini inabidi zile baraka zionyeshe na zireflect utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Maana yake ni kwamba watu wanapokuona wewe wamuone Mungu. Tumeimba hapa, unifinyange, si ndio? Wamuone Mungu kwa maana warudi waseme, hey, umeona Mungu alichomfanyia fulani. Inaleta ushuhuda, inaleta badiliko sio kwako tu, lakini inaleta badiliko kwa wale wasiomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposimama asubuhi ya leo, nilikuwa nataka tu ombe kwa dakika chache asubuhi ya leo. Unaweza ukasimama pale ulipo. Unaposimama asubuhi ya leo, nataka tuombe kwa dakika chache. Jumapili huwa tunapenda kumaliza maombi yetu katika ibada zetu zote mbili, zaidi sana ibada yetu ya pili. Sijui ni jinsi gani wewe binafsi huwa unamuomba Mungu au ni jinsi gani huwa unapeleka yale mahitaji yako kwa Mungu. Nilikuwa tu nataka nikuhamasishe siku hii ya leo kwamba weka pembeni yale mahubiri ya shetani kuhusiana na maisha yako, kuhusiana na wewe ni nani, kuhusiana na wewe ulivyo. Tumemsoma Yakobo na ukiendelea unaona maisha yake yalibadilishwa taratibu. Mimi nataka tu uwe na ujasiri kama Mtunga Waebrania alivyosema, na tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri, na tumkaribie Mungu kwa ujasiri. Mioyoni mwetu unapokuwa na wasiwasi, je, Mungu atanisikia kwa sababu ya hili? Je, Mungu atanisikia kwa sababu ya kile? Jana nilikuwa mtu wa aina gani? Juzi nilikuwa mtu wa aina gani? Bado kwenye kiti cha rehema kuna msamaha. Bado kwenye kiti cha rehema kuna fadhili. Bado kwenye kiti cha rehema kuna upendo wa Mungu upitao fahamu zetu. Nilikuwa nataka nikushawishi asubuhi ya leo, usikose ujasiri, usiutupe ujasiri wako kumfuata Mungu ambaye alimwambia Yakobo, mimi ni Mungu wako, na akamwambia nitakuwa na wewe. Mungu leo anasema yeye ni Mungu wako, na Mungu anasema yuko na wewe. Ningependa kabisa uendelee na maombi haya ya siku 30 ambazo zimebaki 12, kumtafuta Mungu kwa ujasiri, kumtafuta Mungu bila wasiwasi, kumtafuta Mungu bila hatia, kwa sababu anakupenda, anakuwazia yaliyo mema, anataka ubadilishwe, anataka ukue, anataka upokee baraka na muujiza kutoka katika kiti cha enzi.